Kadha wa kadha yananisumbua sana kichwani mwangu.
Mwingine ataasi nchi ya Ngoma.
Mwanangu, una wasiwasi kisenge. Ushaisha yani, sisi tunafanya biashara na watu wakubwa, hizi ni biashara za watu wakubwa. Yaani huku tutakufa.
Derrick, nitakuwa uvumilie wewe mkomavu.
Unaweza lipukiwa hata na bomu.
Kweli Derrick, yani hii kozi ni ngumu sana.
Mimi nilijua ile ya miezi mmoja bila kulala ni ngumu, lakini hii huku ni zaidi.
Tunafanyaje sasa?
Tutoroke hivyo hivyo.
Hapa kutoroka sahau.
Pablo, hii biashara inalipa. Imagine trip moja tu, umenunua nyumba, nimenunua gari. Wechekelea tu mwanangu, umakini na umakini unahitajika tena, yani zaidi yani. Ah, wapi? Yani hapa nipo makini kuliko vile unavyofikiria Pablo. Nimeongea na bosi, amesema tukae, kuna trip nyingine tena lazima twende. Yaani ingekuwa hata kesho, nataka ninunue mjengo kama huu wako. Afu mwanangu, nahisi ile issue ya kumfuatilia mtoto wa mfalme kama vile amecancel. Huenda ulikuwa ni mtihani ili tuvuke, afu then tufanye hii biashara. Yawezekana yani hata mimi nimesanuka yani kitu kama hicho hapo. Oi Pablo, angalia kule pembeni. Kwani kuna nini? Ngoja nipaki. Umuoni Subira yule pale? Yuko wapi? Yule pale. Ngoja nimfuate. Subira, mambo?
Safi tu za siku.
Safi tu mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako?
Da, kweli miaka mingi imepita, yaani umenisahau mimi Subira?
Nikusahau wewe Pablo? Nakukumbuka sana.
Nakugei hii namba, naomba unitafute ili tuongee, kuna mambo nataka tuongee. Blaza, nimekuona unatongoza tena kwa mara ya pili yani. Da, yaani Subi anajitia ugumu sana. Yaani Subi, nataka nimwonyeshe jeuri ya pesa, ngoja kwanza.
Waziri, nimeona vijana wamerudi na kazi imeenda vizuri.
Vizuri sana, kazi imeenda kama nilivyotaka na pesa yangu nimeipata. Inaonekana vijana wako ni waaminifu.
Ndiyo waziri, hawa ni vijana sahihi katika mipango yako.
Mtoto wa mfalme haonekani na kila anayemuuliza hana taarifa sahihi.
Kwani unafikiri anaishi kwa kujificha?
Hapana, sio sahihi, lazima kuna sehemu atakuwa ameenda kwa siri.
Au mfalme amejua mipango yako?
Nakupa kazi, fanya doria ujue aliko.
Sawa waziri, nimekuelewa.